Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, na kukaribisha ushiriki nami katika tafakari ya kila siku. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu pendwa The Servant Media, ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Tafakari yetu ya leo ni tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Jumapili, ikiwa ni Dominika ya 4 ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa, ambayo ni Dominika ya Kristo mchungaji mwema, lakini pia ni Dominika ya kuombea miito mitakatifu katika kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi aya ya 12, na somo letu la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 2. Injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 11 hadi aya ya 18. Nikualike sasa katika tafakari ya Dominika hii ya Kristo mchungaji mwema, huku tukiongozwa na wazo kuu, tujitoe maisha yetu kwa ajili ya wengine. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kujitoa maisha yetu kwa ajili ya wengine, nikualike mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, tuanze tafakari yetu pamoja. Dominika ya 4 ya Pasaka tunapata nafasi ya kuadhimisha Jumapili ya Kristo mchungaji mwema, ambayo ni siku ya kuombea miito mitakatifu, ambapo mnamo mwaka 1964 Baba Mtakatifu Papa Paulo wa Sita aliweka Dominika ya 4 ya Pasaka kila mwaka tuwe tunaadhimisha Jumapili ya Kristo mchungaji mwema, lakini pia iwe ni siku ya kuombea miito mitakatifu katika kanisa la Mungu. Lakini pia ni siku ya kuombea wachungaji wetu walio katika shamba la Bwana, ili siku zote waendelee vyema kuchunga na kutuchunga sisi tulio kondoo siku zote. Katika somo la kwanza, Mtume Petro anawatia moyo mitume na kuwaambia wazee wa watu wa Israeli, anawaambia kuhusu Kristo mfufuka ambaye wao waliweza kumuua kwa sababu ya kuto kumwamini kwao. Waliomuua huyo Kristo, Petro leo anawaambia kwamba baada ya kumuua sasa amefufuka. Petro anaamua moja kwa moja kuyatoa maisha yake bila wasiwasi, bila uoga, wala bila kujali madhara na matatizo yatakayoweza kumpata kwa ujasiri huo. Kumbe Petro anapata ujasiri huo na nguvu hiyo kutoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe ujasiri huo, nguvu hizo alizozitoa kwa ajili ya kumtetea Kristo mfufuka kwa Wayahudi na wazee hawa wa Israeli zilitoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe mimi na wewe tunapaswa pia kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, lakini katika kujitoa kwetu tunahitaji nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu ili atuimarishe katika kujitoa kwetu. Na hivyo kujitoa kwetu lazima imani yetu iwemo, lazima tuwe na upendo, lazima tuwe na ujasiri na moyo wa utayari wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Kumbe sasa sisi kama Wakristo tunampokea Roho Mtakatifu kwanza pale tunapotubu dhambi zetu Na pili ni katika kipindi cha ubatizo wetu, ambapo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1268 inatufundisha kwamba sisi wa Kristo kwa njia ya ubatizo wetu tumefanywa kuwa makuhani, wafalme na manabii. Katika kufanywa kama makuhani, inatupasa kumtolea Mungu sadaka na kuwatakatifuza wenzetu kwa sala zetu. Vile vile kama wafalme tumeshirikishwa katika utawala wa Mungu, ambapo Kristo ndiyo kichwa chetu. Na kama manabii inatupasa basi kumhubiri Kristo kwa njia ya mauti. Lakini sasa tutaweza kuyafanya haya yote kwa sababu tumempokea Mungu Roho Mtakatifu kama Petro anavyofanya katika somo la kwanza. Bila kumpokea Mungu Roho Mtakatifu, kwa kufanya kwetu makuhani na wafalme na manabii, hatutaweza kuyatekeleza hayo yote. Kumbe tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili ituimarishe na kututia ujasiri wa kuweza kujitoa kwa ajili ya wengine. Katika somo la pili, Mtume Yohane anatuonyesha ni kwa njia gani Mungu Baba alivyotupenda na kutufanya wanawe hata baada ya anguko la mwanadamu katika dhambi. Mungu hakutuacha, ndiyo maana akamtuma mwanaye wa pekee aje kutuokoa, na kwa kufa kwake msalabani sisi tumepona. Na katika ubatizo tukafanywa tena kuwa wana wa Mungu. Hivyo somo la pili linatuambia kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo cha maisha yetu kinachotuelekeza kwa Mungu Baba. Na inatuambia kwamba kwa Mungu upendo wake kwetu sisi ni mkubwa, ndiyo maana akamtoa mwanaye wa pekee, na mwanaye wa pekee amejitoa kwa ajili yetu, na sisi tumuige, tujitoe kwa ajili ya wengine. Katika Injili Yesu anajionyesha kwetu kama mchungaji mwema, na anayatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo zake, na anafanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Pia Yesu leo anatuthibitishia kuwa sio tu kwa nguvu za kimazingira, bali kwa kifo chake anatoa ushahidi ulio hai kwamba upendo wake ni mkuu aliyouonyesha wa kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wanadamu ili tuweze kukombolewa. Basi leo hii mimi na wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, kwa njia ya ubatizo wetu tumeingizwa kwenye kundi moja ambalo mchungaji wake mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sasa inatupasa sisi tujiulize, tunamfuata Yesu popote anapotuongoza, au tumeamua kufuata njia zetu sisi wenyewe na kuwafuata wachungaji wengine tofauti na Yesu? Sasa kama sisi tunachagua na tumechungwa na Kristo, kwa nini bado tumebaki katika michepuko na kuiziacha ndoa zetu zikiteketea? Kwa nini tumetelekeza familia zetu? Kwa nini bado tunaendelea kuwa wezi, wabakaji, walevi, wazinzi, wachoyo? Kwa nini tunaendelea kutumia madawa ya kulevya? Kwa nini bado tunauza miili yetu na mengine mengi? Hayo yote yanaonyesha wazi kwamba sisi bado tunajichunga wenyewe na sio chini ya Kristo. Kumbe basi, Dominika hii ya Kristo mchungaji mwema ituimarishe na kutupeleka kwake yeye aliye mchungaji mwema, kwa kuyaacha hayo yote ambayo yanatufanya sisi tusiwe katika zizi lake. Kumbe tuyaache hayo yote na kubaki kwake ili aendelee kutuchunga.
Na tukiendelea kusoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6, Yesu anasema kuwa mimi ndimi njia, ukweli na uzima, na mtu yoyote asiyenifuata atapotea milele. Hivyo mimi na wewe lazima tukubali kuwa siku hizi kuna mafundisho mengi sana potofu ambayo yanalenga kabisa kumtenga mwanadamu na muumba wake. Kutokana na changamoto hizo za kiroho, kama wabatizwa tunapaswa kutafuta sauti ya kweli ya mchungaji mwema inayotoka kwa Yesu, ili tusije tukafata mafundisho ya uongo yatakayotupeleka kwenye aibu ya milele. Dominika hii sasa tumuombe Mungu viongozi wote wa kanisa wapaswe kuiga mfano wa Kristo katika maisha yao, yaani mfano wa Kristo mchungaji mwema, kwani wao ndio wanaomwakilisha Kristo hapa duniani. Tuwaombee sana pia viongozi wetu wa makanisa ili waendelee kuwa viongozi wazuri na mfano wa kuigwa na waamini wengine. Pamoja na hayo, kila muumini pia anapaswa kujifananisha na Kristo mchungaji mwema kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kuwahudumia wenzake kwa upendo mkubwa. Basi Dominika hii ya Kristo mchungaji mwema, tumuombe Roho Mtakatifu atuongezee miito mingi katika kanisa la Mungu, ili leo tunapoadhimisha Dominika hii ya Kristo mchungaji mwema, ambayo ni Dominika ya kuombea miito, basi sisi kama wazazi tuwaruhusu vijana wetu hasa wenye utayari wa kumtumikia Mungu kuwa mapadri na watawa, ili kazi ya Mungu ya kuweza kumshuhudia Kristo mchungaji mwema iendelee kudhihirishwa kwa watu wa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA Nairobi. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya The Servant Media ili uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Na kutakia Dominika njema ya Kristo mchungaji mwema, yaani Dominika ya nne ya Pasaka, na neema na baraka ya Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Mimi ninasoma katika Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki teolojia, lakini nikitoka Jimbo Katoliki la Shinyanga.